Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba amewataka wakuu wa wilaya pamoja na watendaji katika halmashauri zote 11 za mkoa huo kusimamia suala la elimu sambamba na kufuatilia maendeleo ya watoto kwa kushirikiana na wazazi ili kuweza kudhibiti utoro mashuleni pamoja na mimba kwa wanafunzi. Akizungumza katika kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa, Mheshimiwa Kindamba amekemea vikali vitendo vinavyofanywa na baadhi ya watu kwa kuwarubuni wanafunzi na kushindwa kuendelea na masomo.
Tuhakikishe kwamba watoto wetu wanamaliza shule ya msingi, na hili la kwenye elimu tusifanye mzaha, sababu mimi naamini wakuu wa wilaya wote hapa nikiwemo na mimi mwenyewe, hatukubali watoto wetu tuliowazaa wasimalize shule. Vipi kuhusu watoto wa wananchi? Kwa ni lazima mkalisimamie eneo hili. Nafikiri nilimuona DC wa Lushoto alifanya kazi nzuri kwenda kuwafurumua sehemu fulani, kulikuwa na watoto ambao hawaendi shule. Watoto wametoka Lushoto wamekimbilia Muheza. Na walikwenda Muheza kufanya shughuli gani?
Anauza matunda, korosho.
Wanauza matunda, korosho na nini. Ndugu zangu, haiko sawa. Lazima tufike pahala kwenye swala hili la elimu tusifanye mzaha. Kwa hiyo nizitake mamlaka zote kwenye swala hili la ongezeko la watoto kuwa watoro na watoto kutomaliza shule, do something about it. If you don't do something about it, you will be personally be responsible and accountable for it. Haiwezekani kwenye taifa hili ambalo tunakwenda kwenye masuala ya artificial intelligence, tunakwenda kwenye Internet of Things, fourth industrial revolution na kadhalika, tukawa na watoto wajinga. Hapana. Kwa hiyo kama kuna pahala ambako unahitaji kuwa tough kama DC, kama mkurugenzi, kama DAS, ni eneo hili. Mimi sio muumini sana wa kukamata kamata ovyo, kwa sababu siamini kwamba inakuwaga na tija sana, lakini kwenye eneo hili la utoro na watoto kutomaliza shule, nipo tayari kufumba macho pale ma DC watakapoanza kutekeleza wajibu wao. Tough kabisa, hakuna mzaha kwenye hili. Najua inaweza ikawachoma baadhi ya watu, lakini ndio ukweli. Tusikubali watoto wetu kuwa wajinga. We are destroying their future, but we are also destroying our future as well. Yako mambo huwezi kudhibiti, kwa mfano vifo. Hiyo ni kadari ambayo Mungu kaipanga ngumu, kwa sababu ikifika wakati haipunguzwi saa wala haiongezeki saa. Lakini yako masuala kama haya, sijui mimba za mapema, linadhibitika. Watu wote wanaonyemelea wanafunzi, kamata, weka ndani, hakikisha kesi zao zinakwenda mahakamani na wanafungwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna kunegotiate kwenye eneo hili. Ukishawafunga wawili watatu kwa sababu ya kuwatandika mimba watoto wadogo wa shule, ujumbe utaenda kwa mafataki wote kwamba watoto wa shule huwa hawaguswi. Si ndio wanaitwaga hivyo, wanaitwa mafataki eh? Mafataki wote wataambizana kwamba hapana. Kwenye hili naomba sana tusifanye mzaha. Tumeelewana ndugu zangu eh? Nawaomba sana watoto wa shule tuwalinde kwa nguvu kubwa. Haiwezekani watoto wanapigwa mimba na sisi serikali ipo na muda unakwenda.
Kwa upande wake, Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Pili Mnyema akatoa taarifa ya ujenzi wa shule ya sekondari ya mkoa inayojengwa katika kata ya Mabalanga wilayani Kilindi.
Maelekezo yalikuwa kuunda timu ya kufuatilia maeneo yaliyowasilishwa ili kujiridhisha kama maeneo hayo yanakidhi vigezo ikiwemo umiliki wa eneo lisilopungua ukubwa wa ekari 50 na upatikanaji wa huduma za kijamii. Utekelezaji, timu ya wataalamu iliundwa na ilifanya kazi na kuwasilisha taarifa yake katika kikao maalum kilichofanyika tarehe 26 mwezi wa 8 2022. Aidha, timu ilipendekeza shule hii ijengwe katika eneo la Mabalanga, wilaya ya Kilindi. Kikao maalum kiliridhia mapendekezo ya timu na ujenzi unaendelea.
Kwa Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Tanga ni Wao Mkisi akazungumzia zoezi la uandikishaji linaloendelea kwa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza kwa mwaka 2024.
Uandikishaji wa wanafunzi kwa mwaka 2024, uandikishaji huu umeanza toka Oktoba mwaka huu, ambapo katika mwaka huu tuna lengo la kuandikisha wanafunzi wa elimu ya awali ile chekechea, tuna malengo ya kuandikisha wanafunzi 78,033. Mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 tulikuwa tumeandikisha wanafunzi 29,639 sawa na asilimia 37. Hiyo ni elimu ya awali. Na elimu ya msingi tuna malengo ya kuandikisha wanafunzi 74,943 ambao mpaka kufika tarehe 8 mwezi wa 12 tulikuwa tumeandikisha wanafunzi 35 na moja sawa na asilimia 45. Kwa hiyo ndugu wadau wa elimu, viongozi tulioko humu ndani, tujitahidi sana kuweza kuhimiza uandikishaji ili tuweze kufikia malengo yale tuliofikia. Uandikishaji mwisho unaisha mwezi wa 3, lakini tunatakiwa uishe mwezi wa kwanza tayari wakija kufungua shule waanze kusoma na wasio nyuma kabisa.
Mkoa wa Tanga una jumla ya shule za msingi 1083, shule za sekondari 303, vituo vya ufundi stadi 20 na chuo cha VETA kimoja. Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Emma Kigombe.